Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya maneno kuwa mengi, baada ya tetesi kuwa nyingi, lakini upande wa mchezaji ameweza kuthibitisha kwamba ni sehemu gani ambayo anaelekea, yaani ni vipi ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Coastal Union kama ambavyo yupo hivi sasa, na je, ataondoka kunako hiyo? Sasa upande wa kiungo Victor Akpan ambaye msimu uliopita ameweza kuonyesha uwezo mkubwa, ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, ameweza kuonyesha pia kwamba yeye ni kiungo wa kimataifa kutokana na namna ambavyo amekipiga kwelikweli. Hasa pia mchezo wa fainali, wanasimba waliweza kumshuhudia namna ambavyo anasakata kabumbu. Wanasimba waliweza kumshuhudia namna ambavyo alikuwa ni mkubwa mbele ya Showboy, mbele ya Khalid Aucho, mbele ya Feitoto. Alionekana kuwa miliki, alionekana kwamba yeye ni tayari ni kiungo ambaye atakuwa na msaada mkubwa zaidi kunako vilabu hivi vikubwa. Sasa baada ya taarifa kwamba tayari amesaini kandarasi ndani ya klabu ya Simba, sasa ameamua kuweka wazi juu ya yeye kuelekea msimu ujao ni wapi ambapo atacheza. Victor Akpan ameweza kueleza haya, mimi ni nukuu kwa yale ambayo ameyasema. Ndoto yangu imetimia. Nilitamani kucheza timu kubwa hapa Tanzania na sasa nimefanikiwa. Tangu nikiwa huko Zanzibar ndani ya klabu ya JKU, ndoto yangu ilikuwa ni kuja ndani ya Tanzania, na mara ya kwanza nilipokuja Coastal Union nilifurahia kweli kweli. Nimesaini timu yenye historia kubwa hapa Tanzania, ni furaha kwangu, kwani nilikuwa nikiifikiria kwa miaka mingi. Naweza kusema tu kwamba mashabiki watafurahi, nimepanga kufanya makubwa zaidi. Hayo ndiyo ambayo ameweza kuyaweka wazi Victor Akpan. Kutokana na maelezo yake ni kwamba amesaini timu yenye historia kubwa hapa Tanzania na pia ni furaha kwake, kwani ndoto yake ilikuwa ni kuja kucheza ndani ya klabu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tayari ameweza kulifanikisha na ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Victor Akpan naweza kusema kwamba tayari ni mali ya Simba kutokana na maelezo ambayo ameweza kuyaweka wazi. Kwa upande wako pia unadhani Victor Akpan ataweza kuwasaidia upande wa klabu ya Simba kwa msimu ujao au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.